Na kwani hii ni nini naona imetrend sana hivi huku online?
Valentine Day.
Valentine.
Ndio Valentine.
Valentine.
William.
Eh?
Na kwani hii kitu wanasema iko tarehe ngapi?
Tarehe 14.
Tarehe 14 mwezi huu wa pili.
Na kwani hii Valentine inahusu nini?
Maswala ya mapenzi duniani.
William.
Eh?
Ushatafuta mtu ama bado?
Niko na mrembo mmoja hapa.
Oh, congratulations. Na unamuitanga aje?
Wakudumu.
Kwa hivyo hata mimi nianze kuitana wa kudumu.
Hata ukisema sweetheart hakuna shida.
I love you my dear sweetheart.
Hata mi nimejipanga. Nataka kumuona.
Si ndio?
Unaonaje hiyo mali safi?
Hot cake.
Iko fresh.
Uko single. Yuko wapi? Uko single. Yuko wapi?
Nimekataa hiyo.
Pastor.
Eh?
Valentine ndo hii imefika.
So what?
Umetafuta mtu ama bado?
Sina mtu, sina.
Huna?
Sina mtu.
Na bado unatafuta?
Bado natafuta mtu mimi.
Basi nimekutafutia.
Nioneshe.
Ng'ang'a.
Eh?
Habari yako?
Poa.
Nakupenda sana.
We ni malaya.
Nakuja basi kusalamia.
Acha kusalimia, shut up.
Alikuwa nakosana basi. Nisemee basi.
Unasalimia nini?
Nisemee nimefanya fitiko mingi sana.
Enda kwa hiyo ng'ombe yako mkakae na huko.
Nisemee mimi ama hapana.
Nyamanza mamu. Nyamanza kwanza usikie vile tunaenda na mpangilio huu.
Do you know what is coffee? Unajua ni nini? Unajua ngumi ni nini? Mtu anapigwa ngumi anasirai. Unapiga ya kofi kamasi zinatoka. But I'm ready. Nikitaka kukupiga nitakupiga.
Mali iko aje?
Maharagwe ni maharagwe.
Lakini naona hii siku watu wengi watalia.
Ndio Valentine's ya kujua wewe ndio main chick ama ndio side chick.
Bibi ya mwanaume ingine atakaa na yeye, akimaliza na yeye arudishie bwana yake.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
Hiyo ndio kitu nataka sasa.
Ati hakuna kuingiza na kutoa, mnaingiza inakaa ndani.
Masaa 16.
I push it in. She start to shout.
Eh?
Dr. Ringding.
Eh?
You're terrible.
Oh my goodness.
Amelalia kwangu, anatumia crown, amenitoa kwa boma yangu. Tutaonana.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Guy, anyway.
Watu wenye nataka wanitaki, wenye wananiongoza siwataki. No, na insist. Wanafanyanga hiyo.
Ah,
Nikajua dera bila tako ni kazu. Nikaona kivaa dera makalio atapata space ya kupenetrate. Nimewaambia kitu ya kwanza, ndio Valentine's ya kujua wewe ndio main chick ama ndio side chick.
Kitu imeharibika.
Wewe ndio mpenzi mtazamaji ama mpenzi mtarajiwa?
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Wewe ndio utalia na ngoma ya Otile Brown ama utalia utafurahia na ngoma ya Nyashinski? In my mind. Bwana mali safi.
What are you saying?
Nikianza kumDM ndambao.
Hapana, jaribu.
Nataka nimpate tu right on time. Sure. Akiniomba nampea 14, nampea 14 jioni kama ashani.
Allah.
So, siku ya Valentine's. Na mimi najua wanaume wa Kenya ni wajanja, wanawake ni wajanja. Mimi najua wazee wengi watatoka kwa mandoa wakiambia mabibi wanaenda conference meeting.
Hebu imagine.
Si conference, they are wedding meeting kwa na roho ya wasichana. Hiyo siku ndio ukiingia hivi restaurant utafikiria ni Parents Day. Baba na mjukuu.
Guy.
Nataka niulize wale wasichana ambao wako single na hawana mtu wa kuwapeleka out. Sisi watu ma singles tunaweza organize mahali ambapo tutakutana, Alafu tutakuwa tunapiga story.
Unapanga kuwa single hadi lini?
Tunataka tupige story. How is it? Kila mtu ashare his story of being single. How do they enjoy being single? How do they manage With the weather, the situation and everything.
With the weather? Hivi ulikuwa umesema unataka kupeleka Sarah nini kwenye mansion yako? Kwani mansion yako iko na iko aje? How far is it? Mansion.
Tunaendelea polepole, tutakuja huko ikiendelea. Tunang'ang'ana. Maisha imekuwa ngumu kidogo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tunapambana.
Watu wanasema mansion yako inakaribia ile ya Khaligraph Jones.
Yangu ni shinda ya Khaligraph. Yangu number one, yangu ile Yangu ile ni hatari.
Maisha yako ni number one.
Ile ikiisha, but no, he has tried. Khaligraph being a musician is a very good person. Ambaye amejituma and ametumia talent yake vizuri and ajua si mtu wa chocha. Unaona? Si mtu wa chocha, yani ni mtu wa kusema na kutenda and is a role model to the young people. Unaelewa? Yani mtu kama Peter Salasya, history yake, yani he has something. You know, he has the history.